Kwa ujumla wote, ukichukua mazao yote, takwimu za sayansi za watafiti zinaonyesha kwamba mazao ya nafaka katika nchi za Afrika ikiwemo Tanzania yanapotea kati ya asilimia 30 mpaka 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali hii lazima tuweke mkakati wa makusudi wa kuweza kukabiliana nayo ili kupunguza hasara kubwa inayotokana na mavuno ya namna hiyo. Yapo mambo mengi yanayosababisha kutokea kwa hasara hii. Yapo magonjwa yanajitokeza katika mazao yetu. Lipo tatizo la usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji, ufungashaji wa mazao yetu, hifadhi zetu, maghala tunayotumia kuhifadhi, lakini pia taratibu zinazotumika katika kuhifadhi vyakula vyetu. Lakini zaidi ya hapo, ukosefu wa masoko na lishe ambao vinasababisha udumavu ni moja ya mambo yanayochangia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba kwa kweli upotevu unakuwa ni mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu una malengo makuu 9 ambayo ni pamoja na haya yafuatayo. Lengo la kwanza ni kujenga uelewa kuhusu usimamizi wa mazao baada ya kuvuna ili kuboresha ufanisi na kupunguza upotevu wa mazao katika mnyororo wa thamani. Lengo la pili ni kuhamasisha upatikanaji, ufikiaji, unafuu na utumiaji wa teknolojia na mbinu zilizothibitishwa kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Lengo la tatu ni kuwezesha mifumo ya masoko ya kilimo ili kuboresha upatikanaji wa soko na kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Lengo la nne ni kuhamasisha tafiti mbalimbali za mazao ya kilimo na uvumbuzi wa teknolojia mpya inayoendana na mazingira yetu pamoja na mbinu za kupunguza upotevu wa mazao. Tumeambiwa katika maonyesho haya kuna zana mbalimbali, kuna teknolojia mbalimbali ambazo zitaonyeshwa. Ni imani yetu kwamba wananchi wote watakaopata nafasi ya kufika kwenye maeneo haya basi watapata nafasi ya kujifunza na kujionea wao wenyewe. Kupitia lengo la tano, kupitia na kuweka sheria mpya ili kuhakikisha kuwa viwango vya ubora vinazingatiwa kwa mujibu wa sheria ili kupunguza upotevu baada ya kuvuna. Lakini lengo la sita ni kuimarisha uwezo wa taasisi, uratibu, ushirikiano wa wadau mbalimbali, wabia wa maendeleo na ushiriki wa wadau wa usimamizi wa upotevu hasa baada ya kuvuna katika kuimarisha utekelezaji wa malengo ya kimkakati. Lengo la saba ni kutengeneza mifumo ya usimamizi wa mazao baada ya kuvuna ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Lengo la nane ni kukabiliana na upungufu wa fedha katika kugharamia usimamizi wa mazao baada ya kuvuna. Lengo la tisa na la mwisho, kuwa na mbinu za kiwango kinachokubalika za kukusanya taarifa ya upotevu wa mazao baada ya kuvunwa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka huu tumetenga katika bajeti yetu zaidi ya bilioni 38 kwa ajili ya kuanza kukabiliana na tatizo hili ambapo tunaamini utekelezaji wa mkakati huu wa miaka 10 utaweza kusaidia sana katika kupunguza hii hasara ambayo ipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine wameandaa mpango wa kutekeleza mkakati huu. Kwa hiyo pamoja na mkakati huu, lakini tumeonyesha mpango, yani action plan, wa namna tutakavyotekeleza mkakati huu. Yote utapata nafasi ya kutuzindulia. Ili kutekeleza mpango na malengo hayo kwa ufanisi, ni vyema kushirikiana wadau wote kwenye mnyororo wa thamani. Natoa wito wa wadau wote kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mpango huu ambao umeainisha wadau wote na majukumu yao wanayotakiwa kuyafanya.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.